Lillahi bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalam ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia tena kuendelea na mihadhara yetu. Tangu tumeanza tumestafid na faida mbalimbali, alhamdulillah. Na leo insha Allah tutamwelezea Al-Imam Al-Hussein mpaka mahala alipofikia kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ningependa kumjulisha manil Imam Al-Hussein. Ni nani huyu Imam Al-Hussein? Endapo tutamfahamu Al-Imam Al-Hussein ndipo tutakapo kujua kwa yakini na undani na yale ambayo kwamba yamezomfikia. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipozaliwa tayari babake alikuwa amekufa, Abdullah. Na baada ya kuwa amefika kijana wa umri wa miaka 6 au 7, mamake na yeye akafa. Akalelewa na ammi yake. Ammi yake alikuwa ana mtoto, alikuwa ni Ali bin Abi Talib. Wakalelewa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya kulelewa Mtume na Ali alayhi salam, Mtume akamuoa Khadija, akamzaa Fatima. Kisha ikatoka amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na maneno anayozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam ni yale alotuambia Mwenyezi Mungu katika Qur'ani kuwa ma yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Rasul sallallahu alaihi wasallam hazungumzi kitu ambacho kwamba atakifikiria tu kwa akili yake na akizungumze, au afanye kitu jambo lolote ambalo kwamba yeye amelipenda. Sasa Ali kuozeshwa Fatima, kumuoa Fatima, qad zawajahu biha biamri min Allahi ta'ala. Mtume alimuozesha Ali kumuozesha Fatima, na ilikuwa ni amri ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuozeshwa Fatima na Ali, Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaruzuku matunda. Akaruzukiwa tunda ambalo kwamba ni Hassan. Kisha wakazaa mtoto mwingine ambaye kwamba ni Hussein. Na huyu ndio tunayemtaka hapa.
Taban, tukisha kuisikia hii historia tutajua moja kwa moja Al-Imamu Al-Husaini ni nani. Ni mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Khadija binti Khuwailid. Na katika mihadhara yetu hii tuliweza kuelezea Khadija mambo yake ambayo aliyafanya katika Uislamu. Sasa Al-Imamu Al-Hussein tusitafute kumzingia ni nani, ni mwana wa nani, ametokana na nani. Rasul alisema Husainu minni wa ana min al-Hussein. Hussein ametokana na mimi na mimi nimetokamana na Hussein. Na mamake Hussein ambaye ni Fatima, Rasul alinena katika hadithi, yuudhini man adhaha, aniudhi mimi mwenye kumuudhi Fatima, wayasuruni man sarraha, na anifurahisha mimi mwenye kumfurahisha Fatima. Kisha akawashika na vile vijukuu akasema kuwa Al-Hasan wal-Hussein sayyida shababi ahli aljanna, hawa vijukuu wangu wawili Hasan na Hussein ndio watakao kuwa mabosi mabana wa wapi? Peponi. Huyu ndiye Al-Imamu Al-Hussein, na sifa zake ni nyingi. Al-Imamu Al-Hussein sifa zake ni nyingi sana, na hadithi ambazo kwamba Bwana Mtume alituelezea kuhusu Al-Imamu Al-Hussein ni nyingi sana. Kuna miujiza ilitokea akapewa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa ajili ya Al-Imamu Al-Hussein. Al-Imamu Al-Hussein alipotea, akawa yuwatafutwa mpaka jioni ikafika. Fatima akawa yuamtafuta mtoto wake yuko wapi. Allah aliteremsha miujiza kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamtamsha, akamzungumzisha mnyama ambaye kwamba aitwa paa. Akamwambia, ya Rasulullah, wamtafuta mjukuu wako uko kwenye kichaka amelala. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Akamwambia uko kwenye kichaka amelala. Rasuli wakaenda paka kwa kichaka wakamtukua Al-Imamu Al-Hussein akiwa amelala. Hii miujiza aloitewa Mtumi kwa ajili ya Al-Imamu Al-Hussein. Huyu ndiye Al-Imamu Al-Hussein bin Ali bin Abi Talib. Baada ya kuondoka Rasul sallallahu alaihi wasallam katika dunia, wakaingia makhalifa wenye kutawala. Mwisho akatawala Al-Imamu Ali bin Abi Talib, akawa ndiye khalifa, akaitukua dini ya Mwenyezi Mungu akairudisha kuwa ni dini ile alokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuonekana Ali ameanzisha uongozi wa dini ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa tarehe maarufu, akenda akapigwa panga ndani ya swala ya alfajiri kwenye msikiti. Al-Imamu Ali akauliwa. Akashika utawala Al-Imamu Al-Hasan. Al-Imamu Al-Hasan na yeye akenda akapewa sumu na mke wake kwenye chakula, Al-Imamu Al-Hasan naye akafanya nini? Akafa. Al-Imamu Al-Hussein kabla hayatawala, ikawa utawala ni wa Yazid bin Muawiya, na alianza kutawala Muawiya mwenyewe. Baada ya kufa Muawiya ndo Yazid akatawala, na wakidhani kuwa ule umma ulikuwako katika wakati huo, wakidhani kuwa Muawiya ameondoka, mtawala atakuwa ni Hussein, lakini akatawalishwa Yazid. Al-Imamu al-Husaini alipopata habari kuwa ametawalishwa Yazidi kuwa ndio kiongozi, Al-Imamu al-Hussein akasema kuwa siwezi kuwata utawala utawaliwe na watu ambao kwamba wategeuza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakifuata hawa zao na matamanio yao. Utawala ukaendelea wa Yazid. Tarikhi zatuambia wakawa watu ni masharibul khamri, wakawa watu wadhulumu kwa dhulma mbalimbali, ukawa umerudi utawala wa jahiliya kabla mab'athi rasul, kabla hayatumilizwa mtumi, ule utawala wa jahiliya ukawa sasa waanza kurudi, na wakawa watukua baadhi ya ahkami za Kiislamu zile ambazo kwamba zimezoharamishwa, wao ndio walikuwa wakizifanya, si chochote si lolote, zikiendelea. Tukitoa mfano mmoja katika uimamu, mtu akiwa hata si imamu, mtu akiwa ataka kuswali ana shuruti mpaka anaposimama mbele za Mwenyezi Mungu kuzungumza na yeye, kusimamisha ile swala, ni lazima kuna shuruti za fuatiliwa, shuruti za utahara, shuruti za mtu usiwe ni fasik, kwa sababu imamu ni lazima wakati anapoingia kuswalisha amebeba jukumu la wale maamuma ambao wako nyuma yake wanamfuata. Ni lazima imamu awe amesifika kwa sifa ambazo kwamba ni za uadilifu, si za ufasiki wala uchafu wowote. Lakini wakati wa utawala wa Yazid bin Muawiya ikawa imamu huenda kunwa tembo kwanza, kisha ndo huingia kwenye mihrabu akaswalisha. Sasa haya mambo na zaidi ya hayo yakawa kuna na mangine mingi sana. Al-Imamu Al-Hussein akaona ni wakati wa kuinusuru na kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa kuwa ndio alikuwa mtu aliyoko yeye wakati ule kutokana na kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akaona hakuna mtu mwingine atatoka kuya kukomboa mambo kama haya, kuikomboa dini kama hini, isipokuwa ni mimi. Ndio Al-Imam Al-Hussein akatuma salamu kwa Yazid bin Muawiya. Aliyetuma salamu akauawa. Tarikhi yatuambia ilimsukuma kutoka juu mpaka chini, mpaka Al-Imamu Al-Hussein akaamua kutoka yeye mwenyewe kwenda kupambana na Yazid. Alipokuwa endao na hakutoka kupambana na Yazid kwa vita, alikuwa aenda kufanya da'wa, kumlingania, kumkumbusha, kwa sababu sisi wanadamu khuliqal insanu dhaifa, tumeumbwa tukiwa tuna udhaifu, na tuambiwa innal insana la yatgha arraahu staghna, mwanadamu hupotea akatoka kwenye mstari wakati anapojiona kwamba yeye ana nguvu, ana nguvu za kipesa, ana nguvu za wafuasi, ana nguvu za kiafya. Mwanadamu mara nyingi akipata hizo vitu huwa ni mwenye kukufuru, huwa hashukuru. Na Al-Imamu Al-Hussein akafuata ule wajibu wa Mwenyezi Mungu alipozungumza katika Qur'ani kuwa fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minina, kumbushani. Huku kukumbusha kunaweza kuleta manufaa kwa waumini. Sasa Al-Imamu Al-Hussein akatoka kwenda kumuona Yazid ili amfanyie dawa, aweze kumfanyia tadhkir, makumbusho, na aweze kumfahamisha ile dini na amri na sharti ambazo kwamba alizoziata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akapita kwenye kabri ya babu yake akamwambia Mtume kuwa mimi siendi kwa baa kupigana, wala siendi kutaka utukufu. Mimi natoka mahala hapa ili kutaka islahi jaddi Muhammad, nipate tu ile suluhisho na uongofu wa hii dini yako wewe babu yangu. Yazid alipopata habari kuwa Hussein yuenda kuonana na yeye, aliwaambia mpelekeeni salamu katika mji asifike. Ikiwa yeye ataka mazungumzo, tutazungumza kando ya mji. Mwambieni aende Karbala kwenye ule uwanda ambao kwamba akifika pale nitakuja kufanya mazungumzo na yeye. Salamu zikamfikia Imam akiwa uko ndiani, na kama sura tulivyozungumza katika mihadhara ya nyuma, walitoka na wenye kumfuata, wenye kumuunga ili kwenda kumsaidia kufanya hii sulhu ya kumkumbusha Yazid. Alipoipata hii habari kwamba Yazid asema usiingie katika mji, ubaki kando ya mji, ufike sehemu ya Karbala, Al-Imamu Al-Hussein akakubali. Na Yazidi huku akatangaza, akawaambia wafuasi wake kuwa Al-Imamu Al-Hussein yuaja Karbala, yoyote atakayekufika Karbala Mwenye kuniletea kitwa cha Al-Imamu Al-Hussein nitampa zawadi ambazo kwamba hajawahi pata katika maisha yake, na vile vile nitamuweka katika huu utawala wangu, na yeye nitamtafutilia nafasi katika utawala wangu, nitampa, atakuwa ana cheo. Leo uambiwe simamia siasa, mimi governor au mimi MP au MCA au awe ni wowote, baada nikishapata mimi kuwa kiongozi nitakuweka uwe ni waziri fulani. Mwanadamu yoyote atafanya juhudi zake za kuweza kufanya kampeni ili ule mtu apite, yeye apate cheo. Hakuna anayekataa. Kwa hiyo Yazidi alipotoa hiyo ofa kwa jamii yake na watu wake kuwa watapewa hiyo cheo, watapewa na zawadi ambao kwamba mtu hajawahi iona hiyo zawadi wala kupata, akajitokezea Shimr akamwambia Yazid, mimi nitakuletea kitwa cha Al-Imam Al-Hussein. Yazidi akaamuru yani wanajeshi watoke wafike kwenye uwanda wa Karbala. Amiri jeshi mkuu akapanga jeshi lake, akapanga baadhi ya jeshi wazunguke mto wa Furat, ndio ulikuwa kwa karibu na hiyo sehemu ya Karbala. Wakitoka na msafara wao kufika pale, lazima watakuwa wana kiu. Kwa hiyo wakaambiwa wenye kulinda huu mto asije mtu hata na glasi kuweza kuchota maji pale. Msafara wa Al-Imam Al-Hussein baada ya kufika katika uwanda wa Karbala, wakaona mambo ni mengine. Watu wameenda na silaha, watu wameenda jeshi, watu washajipanga. Al-Imam Al-Hussein akawaambia ashabi wake kuwa ni lazima hapa na sisi tujisaidie katika mapambano. Wametukua silaha, kila mmoja ana upanga wake, kina Abi Fadhli al-Abbasi na wengineo, watukuzie panga zao, lakini hawakutukua panga zile kwa sababu waenda kupambana vita. Hawa wamebeba mipanga, mifumo na mishale, wamejiandaa. Al-Imam Al-Hussein akapanga safu kwa safu, wakaenda kupambana na jeshi. Kila anayekwenda washindwa nguvu huuawa, wakiburutwa mpaka kwenye mahaima wakiletwa. Tumewahi gusia katika mihadhara ya nyuma wale ambao kwamba walokuwa wakiuawa. Al-Imam Al-Hussein alipoona mambo yamezidi sana, akizunguka kwa wanawake na watoto wachanga, awaona wamedhofu kwa kiu, mto umeringizwa. Akatoka Abi Fadhil al-Abbas, kwa lugha ya leo tutasema na kikeni cha maji, kwenda kuwachotea maji. Abi Fadhil al-Abbas akenda na huku akijaribu kupambana pambana, akijaribu kupambana pambana mpaka kufika kwenye mto.
Akitia mkono kuchota maji akakatwa mkono. Abi Fadhil al-Abbas akajikaza, akatukua kikeni cha maji kwa mkono wake wa pili, wakaukata. Abi Fadhil al-Abbas akajaribu kujikaza, akifikiria hali iliyoko nyuma katika mahaima, akiwafikiria kina mama na watoto wao. Akajaribu kutukua kwa zile zidiku za mikono zilizobaki, kutukua kwa kifua chake, wakamtupia mshale na kuweza kummaliza Abi Fadhil al-Abbas. Al-Imam al-Hussein baada ya kuona vitu kama hivyo vaendelea, akamtukua Abdullah Radhi, mtoto mchanga wa kunyonya, waonesha jeshi la Yazid, akawaambia, je, hamwezi kuwa na huruma kwa huyu mtoto mchanga? Koo yake imekauka. Wakaangaliana, lakini kamanda wao akaambia mmalizeni. Akarushiwa mshale kitoto kidogo Abdullah Radhi, akawa ni mwenye kuuawa. Na wengine wingi walojaribu kutaka kuwasaidia waliweza kuuawa. Al-Imam al-Hussein akabaki peke yake na jopo la wanawake, akawaambia wanawake, wakati wangu umefika wa kwenda kuizengea haki, ni lazima nikapambanie hii haki mimi. Ruqayya akawa hulia akimwambia baba usende, baba usende. Imam al-Hussein akamwambia Sayyida Zainab, mshike mtoto mimi niende. Sayyida Zainab, Sukaina, Ruqayya na wengine wote wakaenda wakamkumbatia al-Imam al-Hussein, wakamuaga baba yao. Al-Imam al-Hussein akenda katika uwanja wa Karbala, akenda akapigana akapigana, akatukua mapumziko, akarudi kwenye haima na farasi wake kwenda kuangalia jamaa zake na kama kuwapa matumaini kwamba bado niko hai na kuwaelezea namna ambavyo kwamba anavyofaulu kuwamaliza jeshi la Yazid, ili awatulize wale aliowaata. Baada ya kumaliza al-Imam al-Hussein akarudi raundi ya pili katika uwanja wa Karbala, na huku amepata tena nguvu mpya akiwa uko juu ya farasi, akaanza kupambana nao tena. Sasa katika mapambano al-Imam al-Hussein akawa yuamwangusha mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Jamaa walipoona sasa huyu atatushinda, akarushiwa jiwe likampiga kwenye uso wake. Al-Imam al-Hussein akaanza kukosa nguvu, damu zikaanza mturuzika, lakini hivyo hivyo akawa yajaribu kupambana.
Akaanza kuzungushiwa mishale kwa sababu ile kwa ukaribu hawakumuweza. Anayemsogelea alikuwa akimuua. Wakaanza kumrushia mishale akiwa mbali. Akarushiwa mshale wa kwanza, wa pili, wa tatu, na mishale ikaanza kuteremka kama mvua ikimteremkia Al-Imam Al-Hussein. Mwili haukuweza kubakishwa bila ya kudungwa. Mishale ikirushwa mpaka farasi akakosa nguvu kwa namna ya mishale ambavyo kwamba yamwingia. Al-Imam Al-Hussein akaanguka chini baada ya kuwa amedungwa kila sehemu, kifuani, mgongoni, kitwani, miguuni, mikononi, kila sehemu. Baada ya kuanguka Al-Imam Al-Hussein, Shimri akenda akagawanya mwili na kichwa cha Al-Imam Al-Hussein. Kisha akatukua kichwa akakidunga na fumo, na huku wakianza kusherehekea na kurukaruka kwa kuwa kazi yao imeisha. Wakaingiliwa wanawake, wakatolewa kwenye mahaima yao, vijana walia, wakafungwa cheni na makamba, wakatukuliwa pamoja na kichwa cha Al-Imam Al-Hussein, kikapita ndia na ndia. Tulielezea Sayyida Zainab awaelezea umma, sisi watu wa nyumba ya Mtumi leo tumefanywa hivi, mpaka wamechoka, watembea kiu ziwashishie. Wakafika sehemu, msafara ukapumzika pale, na ilikuwa kuna kanisa. Ule mchungaji wa ile kanisa akashtuka sana alivyoona nyuso zinavong'ara za nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akawapa chakula. Sayyida Zainab akasaidia kufanya maandalizi ya kile chakula kuwagawanyia. Wakabaki hapo katika usiku. Mchungaji akakiona kichwa cha Al-Imam Al-Hussein wakati kumekwisha kuingia giza usiku, kila akifungua macho aona nuru mkubwa sana wang'ara. Akenda akawauliza, hiki kichwa ni cha nani? Akaambia hiki kichwa ni cha Hussein. Mchungaji akasema, Hussein ule ambaye kwamba nilisikia habari zake Mtume akimzungumza hivi hivi, ndio huyo? Akaambia naam, ni huyu. Mbona mumemfanya hivi nyinyi? Mchungaji, mbona mumemfanya hivi nyinyi? Akaambia kwa amri ya bwana wetu Yazid bin Muawiya. Akalia sana ule mchungaji, akalia sana. Wakatukuliwa mpaka kwa Yazid. Kufika kwa Yazid, Kikatolewa kwenye ile fumo ambao ilikuwa umedungwa kile kitwa, kikatiwa kwenye kisahani, kikafinikwa, akaekewa Bwana Yazid katika meza yake. Yazid kufika pale akaona zawadi zake ashaekewa, wanawake wameenda kutiwa gerezani pamoja na watoto wao. Al-Imam al-Hussein wakati amekatwa kitwa, Al-Imam al-Hussein yuateka kile kitwa, meno ya Al-Imam al-Hussein yako wazi. Yazidi baada ya kukaa na kile kitwa akafunguliwa, akatukua kifimbo, akaanza kugonga gonga yale meno ya Al-Imam al-Hussein. Kisha akawa yamuuliza Al-Imam, yakiuliza kile kitwa, aina shajaaka al-yawm, ushujaa wako uko wapi leo? Aina mansibaka al-yawm, cheo chako kiko wapi leo? Aina jadduka rasul al-yawm, babu yako uko wapi leo? Ulidhani sitakupata? Basi nimekupata. Akakifinika kitwa, akaondoka zake. Wale waliotiwa gerezani ambao ni wanawake, askari wakapeleka malalamiko, wasema wale wanawake wafanya fujo sana, kwa sababu walikuwa la yakufu anil buka, walikuwa hawanyamazi kulia, na Ruqayya alikuwa akilia kwa kelele zaidi. Yazidi akauliza, wapiga kelele za nini? Na huyo mtoto huyo alilia nini? Asema ataka kumuona babake. Yazidi akamwambia, mpelekeeni kwa kitwa, mpelekeeni hiki kitwa chake, si amtaka babake, ampelekeni kwa kitwa. Kikatukuliwa kitwa, akapelekewa Ruqayya, akamwambia njoo muone babako. Ruqayya akenda, kikifunguliwa kitambara, Ruqayya akashika mandevu, akawa hukipapasa huku na huku na huku, kijana hulia akishtukiwa kwa ile kushutuka na kuona madamu yametapakaa, naye maskini akafa pale pale. Hali ikaendelea namna hiyo hiyo. Hiki ndio kiswa kwa ufupi, ni kwa ufupi, hatukuweza kukizungumzia kwa urefu. Lau tukikizungumzia kwa urefu, kuna mambo mingi sana ambayo kwamba yaliweza kutokea na kutendeka. Na haya mauaji yalikuwa ni ya kinyama sana. Ni mauaji ambayo kwamba hawezi kufanyiwa mtu wa kutoka kwenye nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini twasema azama Allahu ujurana wa ahsana azana wa ghafara mayitana wa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.